Unaweza kudiriki kusema kwamba kauli ya Zuchu imemponza ya kuonyesha kwamba hahitaji kupiga picha na mashabiki hasa anapokuwa restaurant. Ameandika, "Dear restaurant owner, kindly wafundisheni wahudumiaji wenu juu ya msanii anapokuja kwenu kula, especially akiwa low key, kuhusu usumbufu wa picha, kufuatwa mpaka usoni na kutaka kuanza kupiga nyimbo zake muda huo. Binafsi najua unanipenda, ila nikija kula sehemu yako, all I want is peace. Thank you for the love thought." Hicho ndicho alichokiandika Zuchu kupitia Insta story yake tangu siku ya jana, na imeibua hisia tofauti sana kuhusiana na hili ambalo amelisema official Zuchu, ambapo katika ombi hilo la wamiliki wa mgahawa kupitia Insta story yake akiwataka wafundishe wahudumu wao namna ya kuwahudumia wasanii wanapokwenda kula kwao, Zuchu ameelekeza kuwa ingawa anafurahia uwepo wa mashabiki, mara nyingine anahitaji muda wa amani bila usumbufu wa picha au mziki wake kupigwa wakati anapokuwa hapo. "Dear restaurant owner, kindly wafundisheni wahudumiaji wenu juu ya msanii anapokuja kwenu kula, especially akiwa low key. All I want is peace, thanks for the love." Alisisitiza hivyo Zuchu. Sasa nataka nikusomea baadhi ya comment usikie wadau wanachokisema. Kumradhi, usikie wadau wanachokisema juu ya hii kauli ya Zuchu ya kwamba hahitaji sana usumbufu anapokuwa sehemu za restaurant. Huyu hapa anasema, "Hello, hizi vita nyingine za kujitakia, mabilionea nje wanakula, wanapiga picha, wanasaini biograph, offer na chakula kwa wahudumu wote wa mgahawa. Mwenzetu ndio kwanza unawaonya." Huyu hapa anasema hichi ndicho maana walikidunga makopo. Anasema mwambieni apunguze dharau, maana hata huyu baasha wake aliyemweka mjini Mondi hawezi kulopoka hivyo. Anasema watu wa Mbeya walimuonyesha mbali sana. Anasema amani gani? Imagine alivyo hivyo hivyo analeta pigo za kiwake. Mfano angekuwa mzuri kama mke wangu, sijui kwanza tungekuwa tunaingilia wapi. Tayari mnavimba sana baada ya kuwa maarufu. Da, anasema katoto anasema kameanza kulewa sifa haka. Anasema kumbe Mbeya walikuwa sahihi bana. Anasema aende Ulaya hawamjui, atakula kwa amani. Anasema huu ndio maana Mbeya walimtupia makopo. Anasema mshukuru Mondi wewe amani kama unataka haya. Anasema toka hapa anasema umeutaka umaarufu na ndio hivyo ulivyo sasa, umeupata unahisi ndio utabaki hivyo hivyo. Mashabiki wako wakikusahau na kukuona si kitu, ndio utapokiona cha mtema kuni, waulize akina Mavoko. Anasema ndio maana kana mazoea. Anasema kama hupendi usumbufu, si bora umtume mtu au upike mwenyewe? Mkirushiwa makopo mnaanza kulalamika. Anasema ukishakuwa celebrity my dear, unatakiwa uzoee kuishi katika mazingira yoyote yale, na unatakiwa uchague sehemu ambazo unaweza pata hiyo faragha ambazo maana wasanii kama Beyonce, Jay-Z huwezi wakuta wakila kwenye migahawa ya hadhi ndogo, na hata kama akiwa kwenye mazingira ya namna hiyo anakuwa na security ya kutosha ambayo humsaidia yeye kutobugudhiwa na binadamu yoyote. Ila ukishakuwa mtu maarufu inabidi ukubali yote, dada yangu. Hapo ni wewe mwenyewe tu namna ya kuhang maeneo yanayoendana na hadhi yako, na kama unatamani siku kula chakula cha uswazi hakikisha unaimarisha ulinzi. Comment hiyo ya mdau. Anasema tuna mwalika aje kule Mbeya. Anasema amna, achukue kwao huko. Anasema kama ni alikuwa hataki usumbufu maarufu aliutaka wa nini? Anasema alienda kula akiwa Mbeya wapi? Asema amwambiege Mama Chibu ampikie huko migahawani, tutazidi kumsumbua tu. Anasema sasa watawaza kuwa hataki hiko kitu wao, so Mungu kusoma hisia za mtu. Anasema nawatambulisha haya. Anasema amani gani tena? Amani alafu kuwa wasanii inabidi warudi shule, kutotoa nyimbo wanazotoa hazina fasihi kabisa, alafu na nyinyi wanaudaku taarifa kabla ya kuhariri. Huyu anasema akili kichwani kwao, mashabiki wasipokufuata na nyimbo zako wasusie au Asema mimi ndio maana sitaki kuwa star kabisa, but ukiona star kimpango wako, I need to live in peace. Anasema akiwa stejini si mnawambiaga mbona mmepoa leo, mmeingia kwenye 18 zao, upo low key, jifunze kuishi na ustar. Anasema hamna kitu kama hiyo, yeye star ndio ajifunze kuhandle situation kama hiyo, as long as ni star atafuatwa na si mgawani, bali popote atakapoonekana. Kitu anachotakiwa kujua yeye si msanii wa hudumu wa migahawa, bali ni msanii na ni mtoa huduma wa kila mtu, so anapaswa kujifunza kujua kuishi na kila mtu peaceful, cause hao ndio streamers wake, viewers na subscribers wake, so learn how to treat them good na kuhandle situation za namna yoyote. Anasema kaongea pointi. Anasema Diamond anasemaje? Anasema Olamide Emmanuel kwenye kitabu anasema linapokuja swala la pesa kuwa kuna kuwa na watu wa aina tatu. Haya, sawa. Anasema yeye naye anakwenda huko na kipi kikubwa? Anasema naona anaenda kuanguka kwenye mziki wake, mashabiki ndio waliokufanya ufike hapa, basi tunga nyimbo, sikilize nyumbani, wewe na jamaa yako mjifungie. Anasema mastaa wanaenda migawa ya nyota 5 kama ataki disturbance, na kila migawa ya hadhi ya chini anakuwa na security, otherwise usiende kabisa. Ndio maana akina Ronaldo, Jay-Z, Messi huwezi wakuta wanaongea maneno kama hayo, maana wanajua umuhimu wa shabiki kwao. Anasema onaye siku hizi anajiona okay. Anasema hichi kitoto kinataka anasema atutolee kama anataka amani, nani aliyemtuma kwenda kuwa maarufu? Anasema Zuhura ana mdomo sana na mbinafsi, Mama Dangote hawezi kumkubali ng'o. Anasema ndo mpunguzage shobo mkiwaona hawa watu wenu, maana neno moja kwa bibi ya Zuhura kuwa hata 20% alikuwa top way back, hakukuwa na wakukuomba picha. Thamini upendo unaopata kwa mashabiki, vinginevyo chupa zitaendelea kurushwa sana kwenye stage. Anasema ashukuru hata hiyo watu wanamsogelea na kumlaki, kuna wengine hawapati hiyo bahati. Kingine kama anaona hapendi misongamano abakie kwenye nyumba yake apike, ale huko huko. Sawa. Anasema anaendaga migawa ya mitaani, wewe migawa ya 5 star hotels huwa hakunaga hizo drama. Anasema ndio maana unapigwa mawe, kwa nini wewe kwanza kuwa maarufu? Anasema si apike nyumbani basi. Anasema si muda wakakuacha uwe free, ila ukiwa kwako ukitoka nje hatuelewi. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, watu wengi wameonekana kumvaa sana Zuchu juu ya kauli yake hii ambayo ameisema. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.